Mtihani wa kuomba ni wewe wa kwanza. Utajua leo nimeomba ama leo sijaomba. Bwana Yesu asifiwe. Mtihani wa kwanza ni wewe. Mimi sijui kama umeomba. Mimi naona umeomba vizuri kweli kweli. Mpaka hata mimi nikajua huyu dada ameomba. Kumbe hata wewe mwenyewe unajua kabisa hujaomba. Bwana Yesu asifiwe. Halafu unaanza kusema Mungu asikii. Yule akiongea lazima Mungu atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwenye anaangalia mtumishi hajaingia, akiongea lazima Mungu atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asipoongea Mungu asikii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio unakuta hapa Mungu anasema kama kungekuwa na nabii ningetoka nijifunue kwake, niongee naye kupitia kwa maono na kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa vile hakuna na hakuna mtu anaitisha hicho kipawa, niongea na Musa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni njia moja ambayo itasababisha uongee na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama roho yako inaweza ikaomba halafu ukutane na vita katika ulimwengu wa kiroho, ninakuhakikishia hiyo vita utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Nitakana mchawi kabla hajakuroga huo umeona maono. Kabla mtu hajakupeleka kwa mganga huo umeona maono. Bwana Yesu asifiwe. Kabla huduma haijafanyika uwe umeona maono. Sasa yale maono yatakusaidia kufanya nini? Kufanya huduma. Yale maono yatakusaidia kuomba. Yale maono yatakusaidia kupata riziki yako ya kila siku. Na kama unaota unasahau. Bwana Yesu asifiwe. Siku na mwingine, najua mimi chenye kinaniongoza kufanya huduma ni maono. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niliwaambia hapa, chenye mimi nafanya nataka nikuhubirie wewe upambane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki kwamba sasa nikwambie lazima mimi nifanye kwa vile mimi ni mtumishi la a. Mimi nakuweka wazi upambane na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Sababu Mungu akitaka kuongea naye ataongea. Akitaka kukufundisha atakufundisha. Inategemea wewe ule mkao unakaa, je, unakaribisha Mungu katika maono ama unamuondoa Mungu kabisa? Bwana Yesu asifiwe. Tunapata shida kwa sababu Mungu anatuonyesha vitu. Tena unasikia mtu anakuambia jamani, mimi nikiota huwa nasahau. Hapo kuna shida. Mwingine anaamka anasema niliota, lakini chenye aliota hakumbuki. Hiyo ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huwa napenda sana kila mtu aote ndoto za kumsaidia, kila mtu aone maono ya kumsaidia, na hata kama haijakusaidia ukumbuke, useme usaidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme kwa mfano, mtu ameenda kwa mganga, nataka nijue kwa nini napata shida. Mganga ataangalia wapi? Mahali wewe mganga na ako na miguu 10. Useme yule naenda kwake sababu ako na miguu 10. Halo, kuna mganga miguu 10. Bwana Yesu, si ni mbili tu kama yangu hii. Mikono si ni mbili tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni nini ananishinda nacho cha aenda aniambie chenye kinanisumbua? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua nini? Huyu mganga alipotengeneza uganga wake, aliweka maagano na akachimbia vitu zake getini wapi wapi wapi. Sasa unafika pale ukianza kuruka ya kwanza, kwa vile ni wewe umeenda, atakwambia tu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia tu chochote. Na hata wewe ndio utamueleza. Vile unaenda hospitalini, daktari hawezi akakuuliza umekuja kufanya nini. Hata kama wewe si mgonjwa, atakuuliza unaumwa na wapi. Mwambie hapana, mimi siumwi, nakuja kuangalia mgo.
Swali la kwanza, unaumwa na wa? Bwana Yesu asifiwe. Sababu anajua tu wenye wanakuja huku ni wagonjwa. Kwa hiyo mwenye mganga akiwa pale anajua tu mwenye amekuja hapa akana tatizo. Mwingine atakushtua, hey, dada, kama ungekanyaga hapa sioni kama ungemaliza wiki mbili. Nilijua tu niko na shida. Sasa unaanza kujipatia, sababu huyu amesha kushtua, sababu anajua ana shida ya 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Amesha kushtua sababu anajua ako na shida ya elfu ngapi? 20. Anakuambia sasa tafuta 20,000 nikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile amekutishia, hata kukopa utaenda kukopa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitishio amekutishia kinakupa wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe usipokanyaga kule kwa mganga, yeye hawezi kuja kukutafuta. Kuna mganga anatafuta watu. Hata wakina maji marefu walikuwa wanapigiwa simu, wanatumiwa nauli, wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine nilikasirika na yeye, nilikuwa karibu kwenda. Kuna wengine wawili. Bwana Yesu asifiwe. Pale Bura ndogo pale kuna yule mzee, mtoto alikuwa amekufa, ni mlisikia hizo habari? Mtoto sijui alikuwa amekufa, amefufuka, sijui alikuwa amechukuliwa msikule, sijui nini na nini. Mlisikia vitu kama hizo? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka kuenda, niliomba kabisa nikasema pale ninaenda kukanyaga kesho. Kile nilionyeshwa nikasema wacha Mungu apigane na mambo yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu niliuliza Mungu, unakubalije huyu mtu adanganye watu wako mpaka walokole? Kuna dada alikuja ameokoka. Nikamuuliza, wewe umeenda? Sema nimeenda. Nikamuuliza nataka unipe ile step ya kwanza hivi, nini kinafanyika mpaka ufikie yule mtu? Akaniambia ukifika hapa unalipa pesa, unapuliziwa marashi. Tunaelewana? Ukifika hapa kuna unga mweupe, mweusi, nini hapo chini unaruka. Ukifika kwa mlango unapuliziwa marashi tena. Halafu ndio unaingia ndani, na huko ndani marashi tupu. Halafu hauruhusiwi muone uso. Unaona tu mtu ndio huyo kwa giza tu kwa nyumba. Hata hujui ni yule yule tunaambia masi yeye. Lakini pesa umeshatoa. Nikamwambia kitu cha kwanza ujue majini sana sana ni marashi. Kuna aina ya majini ambao wanapenda marashi. Sasa huyo jini akiwa lazima uwe na hayo marashi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ulipokanyaga hivi ulipuliziwa marashi ya huyo jini ya kupumbaza. Ukaja ukaruka huu unga. Kwa hivyo kuna maagano yake. Ukarudi mlangoni ukapuliziwa marashi tena. Kwa hivyo wewe nitakana kwanza wewe sasa huwezi sema umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua yale ni maagano. Kwa vile wewe tamaa imekwambia wewe enda. Unajua shetani anakuambia, anaweza kuambia kitu ambacho kinafanana na ukweli ili ukubaliane na yeye. Na akiona wewe ni mgumu sana, atakwambia jambo moja la ukweli. Alafu yale yanapita yote ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaliambia hawa, ukila hili tunda utafunguka macho. Alifunguka macho ama hakufunguka? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kula tunda alifunguka macho na akaambiwa utakuwa kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo macho yalifunguka, lakini alikuwa kama Mungu?
Si alidanganya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mganga anajua huyu mtu sasa nimeshapata kazi hapa. Sasa huyu nitakana kila mwezi aniletee pesa. Sasa nitafanyaje? Anaangalia kitu cha kufanya. Kwa vile wanacheza na imani. Anaweza angalia kama kuna ingine tulifungua tukakuta matamanyo ya saba. Tulikuwa na nani?
Oh, wale tulienda nao wote Mungu ameshawabariki eh? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuna ingine tuliitwa kwamba tunaenda kwa maombi. Tulikuwa na Juliana na mama Juliana na mwingine wa Patani Hill. Juliana ako Nairobi, mama Juliana ako Mombasa, huyu Patani Hill ako Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulikuta pale kuna nini? Kuna manyoya. Yaani kwanza tumeenda kuomba. Ni ujumbe katoka, kuna kitu alipewa. Tukamwambia nini ulipewa? Anajaribu kukataa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya nini? Anakataa nayo. Sasa nikashindwa, hii ni nini huyu mtu? Kwani uliambiwaje? Nikamwambia sikiza, hatutoki hapa, ukitaka tukae hapa wiki nzima tutakaa. Lete hiyo kitu. Akaileta. Baada ya kuileta, sasa kuishika, mimi nataka kufungua. Mtumishi usifungue, utafungua, utafupuka nini? Utapofuka macho. Na hivyo ndio nidanganywa. Kama Mungu wangu ameleta yeye, amesema hiyo kitu ulete, hakuna kitu kwa hiyo kitu. Nikafungua. Ameogopa yeye, amefunga macho ati asipofuke macho. Baada ya kufungua nikamwonyesha manyoya yake 7. Nikamwambia kama ni manyoya ni dawa, sisi Waluhya tuko na kuku kama 500,000. So uje tu nikuchinjie kuku mzima uweke kwa wallet manyoya yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua wanakupa tu, wanajua huna imani. Sasa wakikwambia hiki kitu uweke na usiwahi fungua, ukifunguka utapofuka macho. Sasa yeye anaamini akifungua atapofuka nini? Kumbe amepewa manyoya. Yeye amepeleka kuku, anapewa manyoya. Manyoya si dawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta yale maono ambayo wewe unayaona huwa ni ya muhimu kwa maisha yako na maisha ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile wewe mwenyewe hauzingatii, unaona ni ndoto tu, ndio maana unaharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Si ati Mungu haoni, Mungu anaona, anakupa maono, wewe hauzingatii. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kunaweza kuwa na vita, kabla havijatokea lazima uote ndoto kama unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uote ndoto. Ukishaota ndoto ikuweke katika mkao wa kuomba. Ukishakaa katika mkao wa kuomba, Mungu anakuongelesha zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, huyu aliongea tu, Mungu akatokea ghafla. Baada ya Mungu kuongea, saa hiyo hiyo ukoma ikamshika. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukoma imemshika na siku moja, Mungu alishindwa kumponya na siku moja? Bwana Yesu asifiwe. Lakini alimpa discipline akae siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea hapo chini, akae siku ngapi? Siku 7. Sasa kwa hivyo wewe kama wewe unafanya kazi ya Mungu, hata waongee vitina, usiingie kwa hizo vitina. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ng'ang'ana na kazi ya Mungu. Unausifikiri Mungu hawasikii wakiongea, anasikia. Na kuna wengine wanaweza pata shida kwa sababu ya kukuongelea wewe kitu ambacho hakiko. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua unapoongea Mungu anaangalia mwenye kuongea na anaangalia mwenye kuongelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sio tunaelewana? Sasa ile unaongea na unaangalia huku. Mimi huwa nawaeleza hivi. Tuko na watoto, unajua tu mtoto wangu huwa ni mlevi mlevi kidogo. Ujue lazima ujue utamuombea saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Lazima ujue utamuombea saa ngapi.
Mme wako ni mlevi, lazima ujue utamwombea saa ngapi? Sababu unaweza kuwa unasema Mungu saidia mtoto wangu, ako na hii, ako na kazi, ako na nini. Saa ile maombi inaenda hivi, inakuta mtoto ako kwa kilabu.
Wanalewa.
Sasa huu uwepo mtoto ako nao, maombi yako itafanya nini?
Tagonga mama.
Na ndio maana utaombea mtoto sana, bado ulevi haachi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua saa ile unaomba, yeye ndiye amekaa kwa baa na ndiye anacheza nyimbo zote za kidunia hapa, na ndiye anaitisha chenye anaitisha, lakini wewe unasema Baba msaidie, ninakemea ulevi, na sasa anakunywa, ninakemea ulevi, na sasa anakunywa.
Wanakunywa.
Sasa unakemea yeye akinywa, unakemea yeye akinywa, hiyo maombi itafanya kazi?
Haifanyi kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine kwa vile anapenda mtoto wake, hataki kusema mtoto wangu ni mlevi, anampakapaka mafuta juu. Bwana Yesu asifiwe. Je, haya maombi yatafanya kazi? Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kwamba uko na mtu mlevi, labda ni mtoto, ni baba, ni mama, ni mume, ni mke. Siku hizi ni huku Taveta niliona hata wanawake wanakunywa pombe.
Wanalewa.
Huku Taveta ndio niliona, sijui wapi kwingine wanawake wanakunywa pombe.
Wanakunywa wanawake siku hizi.
Wanakunywa. Pombe ni wanawake yote wanakunywa.
Wanakunywa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwetu mahali mimi nilizaliwa, Disemba ndio hao wa mjini wanaenda kunywa pombe kule. Akipita kila mtu anamwambia, ule dada si ni kama amelewa huyu. Huyu dada si ni kama amelewa. Yaani watu kule wanajua wanaume ndio wanalewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata mwanadada akipita kama amelewa, kila hata watu watatengeneza kama mkutano wahakikishe kama huyo dada kweli amelewa.
Wanamwangalia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na mlevi lazima ujue saa hii anaweza kuwa kwa baa. Kwa baa atatoka kwenye saa ngapi? Tumwekee saa 6. Si ndivyo? Tukishaweka saa 6, tuseme saa 7 amefika kwa nyumba, saa 8 amelala hata kama na viatu na matope sababu ni mlevi. Halafu ikifika saa 9 ndio kale kabaridi kanaanza kufukuza pombe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile saa 9 kaa kwa maombi ukijua hakuna baa imefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo saa 9 kaa kwa maombi ukijua hakuna baa imefunguliwa. Na ule mtu labda utamkuta kama amelala. Sasa yale maombi utakuwa unaomba, utakuwa unamuongelesha yeye direct. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimwombea saa 1, saa 3, unaomba na anakunywa pombe, unaomba na anaendelea kunywa, unaomba na anaendelea kunywa, utangojea awache pombe, bado hawachi. Miaka yote utamwombea. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unakuta sisi wazazi, unakuta kwa vile ni watoto wetu tunajifanya ni kama tunawalinda. Hauna uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliambia watoto wangu kwamba mimi sina uwezo ati wa kuangalia, na kama ningekuwa na uwezo hakuna mtoto wangu hata mmoja angegonjeka nimpeleke hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni vipi?
Ni sawa.
Kama ningekuwa na uwezo hakuna mtoto wangu hata mmoja angegonjeka nimpeleke wapi?
Hospitali.
Nampeleka hospitalini sababu sina nini? Uwezo. Kwa hiyo siwezi sema sasa mimi nawalinda, niko na uwezo wote kama baba. Kuna kasehemu tu ambapo umeshikilia kama baba, lakini uhai uko na nani?
Kama baba. Kuna Mungu.
Mwenyezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kama hata uhai wa mtoto wako huna, uhai wako wewe mwenyewe uko mikononi mwa mtu mwingine, wewe uko na uwezo gani?
Wa Mungu. Hakuna.
Huna uwezo.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana neno linasema ni kwa neema.
Bwana Yesu asifiwe. Neno anasema ni kwa nini? Ni kwa neema. Sasa kenye kinatusaidia kwa hii neema ni saa ile tunaona maono na unaweka kwa Mungu, Mungu umeniongelesha hivi, sijui ulikuwa unamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akupe kile alikuwa anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipopatia Mungu nafasi akupe chenye anamaanisha, halafu wewe uweke chenye wewe unamaanisha, je, utatoboa na maisha haya? Sawa, chenye unamaanisha ni sawa, lakini lazima mwenye kukupa ajenda lazima muulize, na wewe ukitoa ile ajenda ulikuwa unataka kunifundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Utashtukia kama maono yalikuwa hayajakamilika, utaona maono mengi, utarudishiwa yale maono mahali imeanzia. Bwana Yesu asifiwe. Itaanzia mahali imeishia, ukute inaendelea sasa, ndio upate picha nzuri yenye Mungu alikuwa anataka ufa. Bwana Yesu asifiwe. Halafu kuna watu wengine, unajua unaweza ukapagawa ukakosa kujua umepagawa. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema Biblia inasema, unakuta kuna mtu mwingine ukimwambia Biblia inasema, yeye ndiye anajua zaidi kukuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimwangalia kabisa huyu mtu hajaokoka, lakini anajua Biblia vizuri. Sasa wewe, kwa nini unajua Biblia ni uko huku? Kumaanisha ya kwamba hayuko tayari na chenye unataka kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua saa ile una maono, hayo maono yanakusaidia katika maombi, kwa sababu neno linasema hakuna mwanadamu anajua kuomba. Mwanadamu anaomba kulingana na tamaa zake, mwanadamu anaomba kulingana na maisha yake. Lakini sasa Mungu anampa maono ili apewe mwelekeo wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unaona maono, lazima uanze kuzingatia yale maono unaona. Na kama unaona maono yakipotea, lazima uombe Mungu, sababu unajua shetani akijua yale maono umeona ni mazuri, atayachukua. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tulikuwa watoto eh? Kuna ile tulikuwa tunaweka agano kwenye Disemba tukijua chapati mandazi zitaiva eh? Tunaweka agano ya kupakurana. Yaani huyu akipewa chapati unampakura na unakula, haumurumi. We, hatujapitia hiyo. Tumepitia ama hatujapitia? Bwana Yesu asifiwe. Akipewa mandazi unamnyang'anya na unaanza kula, yaani haumhurumii kwamba yeye atakula mandazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo kazi ndio shetani anafanya. Hawezi nyang'anya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anangojea Mungu akupatie. Mungu akishakupatia, ukishika tu hivi anakuja na paku. Sasa wewe utaamka, wewe niliona ndoto. Niona ndoto. Yaani unajaribu hata kufikia hata katone ka hilo ndoto hakuna. Sababu shetani alijua hii ndoto huyu akiijua atafunguka mahali nimemfunga. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndoto ukiona utafunguka mahali umefanya nini? Umefungwa. Sasa unakumbuka hata hiyo unajisa mpaka unarudi unasahau, unasema ah, Mungu ataniletea tena. Kama ni ndazi ilinunuliwa shilingi 10 au nunuliwi ingine imeisha. Nani alipakurwa akaenda akashtaki akaletewa ingine? Eh? Kunayo kweli? Hakuna. Kwanza mkipakurana hata mtaki wazazi wajue. Mnapakurana huko huko, wazazi hata mzazi anajua amekupa chapati 2, kumbe umekula robo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maombi, saa ile unaota ndoto, lazima uzingatie zile ndoto umeota na uombe kulingana na hiyo ndoto. Na ndio maana mimi mtu akiniletea ndoto simgongelei msumari kwamba ndoto yako inamaanisha hivi. Nataka hata kama nitamwambia niachie Mungu nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo hata kama nitakwambia hii ndoto inamaanisha hivi, lakini narudi na kubandika ingine na kuambia sikiza, hayo ni mawazo yangu, lakini kuna mawazo ya Mungu. Sasa itakalo ukiomba, ambia Mungu, nimeambiwa hivi, nimeambiwa hivi, nimeambiwa hivi, lakini sijui wewe ulikuwa unamaanisha nini, ili Mungu aingie ndani akwambie vile alikuwa anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sababu unapitia shida ambayo shida wewe mwenyewe unaijua, lakini haujui shida itaisha lini. Unajua kwa nyumba yako wewe ndio unajua vile unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu uko na pikipiki, mtu akiona umetoka na pikipiki, jamani, si ningekuwa na maisha kama ya fulani, lakini hajui nyumbani mnaishi vipi. Akikuona umetoka na baiskeli anaona na mimi si ningekuwa na baiskeli kama huyu, wanaishi vizuri sana. Yaani hajui huku ndani ya nyumba ni nini kiko. Ukiona mtu na gari unasema, hey, hata mimi Mungu angenibariki na gari jamani. Wale wanaishi vizuri wako na gari, wakitaka kwenda mahali popote wanae. Lakini pale kwa nyumba kuna shida ndani, kuna shida gani ndani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua maono ndio inasaidia watu kutumika. Maono ndio inakusaidia kutoka kwenye shida, ili saa ile unaona maono uyakusaidie katika ulimwengu wa kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umewahi ota ndoto kwamba unajaribu kunyanyuka huna nguvu, unajaribu kuinuka huna nini, unajaribu kupiga nduru haupigi, ni wewe uinue kiwango chako cha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ufanye nini? Uinue kiwango chako cha maombi. Sasa ile utakuomba ukimaanisha yale maombi yanaingia katika ulimwengu wa kiroho. Sasa ile unaingia katika ulimwengu wa kiroho, unakuwa na uwezo wa kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu pale ni maombi peke yake litakusaidia uwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unaomba mawazo yako ikiwa nje, watoto wanacheza wapi nini na ete, hao maombi usiseme umeomba, hapo umepiga kelele tu bure. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi nazoesha watu waombe kama kuna kelele, ili saa ile anaomba hata ukuje upige hodi, hata sikia hiyo hodi yako. Wewe utasikia redio inaimba juu, unashindwa hapa kuna nini. Utapiga hodi zako urudi zako mpaka yule amalize kuomba ndiye aenda ashushe redio chini. Sababu unajua ukiingia kwa maombi na kelele, tayari akili yako imeingia ikijua redio inaongea. Sasa ile unaomba vizuri, hata mtu akuite labda aje akuguze wewe. Mwenye kukuguza akona pepo. Mwenye kukuguza ukiwa kwa maombi, huyo akona pepo. Labda kuna mahali unakuwa unataka kupasua, pepo akamwambia wewe mguze huyu, akakuguza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi nakuzoesha uombe kukiwa na kelele. Sasa kile kelele kitakusaidia hata ukiongea. Unajua ukiomba bila kelele, inafika wakati unaanza kutamka, unafika unarudi kwa akili. Sisi tunaelewana? Unaomba Baba katika jina la Yesu, ukianza kuinua sauti watu watasikia. Unaona sasa hauko mahali ulikuwa, tayari umeshaona majirani watasikia. Kwa hivyo mahali ulikuwa unataka kupanda hautapanda tena, umerudi chini. Sasa utaomba na akili zako, usiombe juu sana, usiombe chini sana. Sasa utaomba yani sasa hapo unaomba kwa matanga, kuna mtu anajipanga kupiga nduru. Eh? Mimi kuna siku nilisomea dadangu mmoja, nilienda kumpa ujumbe kwamba kuna matanga. Tunatoka tuko tunapiga tu story, hey, sasa dada kuko hivi kuko hivi. Tukifika tu karibu na nyumbani alitupa kabaga nduru. Yeye nikamgomeza wewe ujinga tena kama uzi walifanyia.
Kama jana iko kitu niliona. Ai, wamama walianguka. Kulikuwa na mazishi pale. Sasa unaona wamama na msichana mwenyewe mwenye huyu mama. Ai, lakini watu wengine kule kando. Ai, wanabebwa wengine wanapelekwa kwa jua wakafanyiwa hivi. Na huku wote wanalia, wote wakinyumbani wote wanalia sasa. Hata ikawa hata hana msimamo pale. Nikauliza na hii ni nini? Hawajui. Kama hii ni mwisho wako umefika. Na wewe uongojee ule wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unajua kuna vitu vinatendeka, wewe ukiingia rohoni, wewe utashangaa tu watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia rohoni, wewe utawashangaa, lakini wao na wao watakushangaa. Bwana Yesu.